Kuzungumza na watu wa Sumbawanga. Na Sumbawanga mjini ni makao makuu ya mkoa wa Rukwa, na kwa hivyo kwa namna yoyote iwavyo, hotuba yako inalenga kuzungumza na wananchi wa mkoa wa Rukwa. Kwa sababu hiyo nitazungumza mambo machache ili uweze kupata fursa ya kuzungumza na wananchi wa mkoa wa Rukwa kama ambavyo umekusudia kufanya. Waheshimiwa wananchi wa mkoa wa Rukwa, waheshimiwa wananchi wa jimbo la Sumbawanga mjini, kama nilivyotambulishwa kwa jina naitwa Gwamaka Mbugi. Tumekuwa na ziara ya chama mkoa wa Rukwa, tulianzia jimbo la Nkasi Kaskazini, jana tulikuwa Nkasi Kusini, leo tuko hapa, kesho tutakuwa Kalambo na ziara yetu tutahitimisha jimbo la Kwela. Mikutano yetu imekuwa na mafanikio makubwa na tumetuma ujumbe mbalimbali kwa serikali na wananchi kwa ujumla wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maalum jimbo la Sumbawanga mjini na manispaa ya Sumbawanga, na kwa ruhusa yako ninaomba nizungumze na wananchi hawa juu ya ripoti ya CAG ambayo imetolewa hivi karibuni. Waheshimiwa wananchi wa Sumbawanga mjini, kama mnavyofahamu, wiki chache zilizopita mkaguzi na mdhibiti wa mahesabu ya serikali alitoa ripoti yake juu ya fedha mbalimbali zinazokusudiwa, matumizi ya fedha mbalimbali zinazokusanywa na mamlaka za serikali za mitaa. Wananchi nyinyi wote mnalipa ushuru, mnalipa kodi, mnalipa tozo kwenye mara na michango mingine mbalimbali ya kiserikali. Kwa hivyo mdhibiti na mkaguzi wa mahesabu ya serikali anao wajibu wa kisheria wa kuhakikisha fedha hizo zimetumika kwa mujibu wa sheria sawa sana vile zilivyokusanywa. Manispaa ya Sumbawanga katika ukaguzi wake CAG amekuta maeneo 8 yana changamoto mbalimbali na wizi wa fedha zinazotokana na ushuru na kodi zenu wananchi. Kwa nitayasema maeneo haya ili katika hatua ya baadaye ambayo itahusisha uchaguzi 161, fedha ambazo zilikusanywa kwa njia ya posti lakini hazikuonekana kwenye akaunti ya benki ya halmashauri milioni 161. Kwa fedha ambazo watumishi wa halmashauri wanakuja kukusanya kwenye masoko ambayo mnafanya biashara na maeneo ambayo mnafanya shughuli mbalimbali za kiuchumi, milioni 161 hazikuonekana kwenye akaunti ya halmashauri. Fedha hizi ziliweza kutumika kwa ajili ya miradi mbalimbali ya halmashauri. Kwa halmashauri yenu imeoza na inafanya wizi wa fedha ambazo ziliweza kutumika katika shughuli za kimaendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo jingine ambalo limeonyeshwa kwenye ripoti ya CAG, kuna fedha milioni 243. Fedha hizi ziliibwa kwa sababu matumizi yake yalifanyika bila idhini ya bodi ya manunuzi ya halmashauri. Kwa mujibu wa sheria, bajeti ya halmashauri inapitishwa na baraza la madiwani. Manunuzi mengine yote yanayofanywa yanafanywa chini ya bodi. Bodi ndio inatoa ruhusa ya kununua na kuagiza na kununua bidhaa mbalimbali katika halmashauri. Zaidi ya milioni 243 watumishi wa halmashauri ya Sumbawanga manispaa walifanya manunuzi bila idhini ya bodi. Kwa lugha nyingine ya CAG, fedha hizi ziliibwa. Fedha hizi zingeweza kujenga vituo vya afya, fedha hizi zingeweza kununua madawati, fedha hizi zingeweza kufanya shughuli mbalimbali, lakini fedha hizi ziliibwa na wahuni wachache kwenye halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, Sumbawanga mjini kuna chuo cha ualimu ambacho kilipokea fedha zaidi ya bilioni 3 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa chuo kipya cha ualimu.
CAG alipokuja kukagua alikuta zaidi ya milioni 635 risiti zake hazionekani, na alipouliza watumishi wa serikali walisema tarehe 25 Disemba nyaraka hizo ziliungua, kwa hiyo asingeweza kukagua. Nyaraka ambazo zilipaswa kuthibitisha ujenzi wa chuo kipya cha Sumbawanga cha walimu milioni 635. Kisingizio cha watu wa serikali ni kwamba risiti za manunuzi na ujenzi na maendeleo mbalimbali katika chuo. Kwa mujibu wa ripoti ya CAG, eneo jingine anasema kuna malipo yaliyofanyika kabla ya kupokelewa kwa bidhaa. Halmashauri ya Sumbawanga ilifanya malipo ya milioni 234 kabla ya kupokelewa kwa bidhaa. Ikaenda mbele zaidi ikafanya malipo ya milioni 327. Bidhaa hizo mpaka tunapozungumza leo hazijapokelewa na halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga. Mpaka CAG anafunga mahesabu yake, bidhaa zenye thamani ya shilingi zaidi ya milioni 200 hazijapokelewa na halmashauri. Kwa lugha nyepesi, fedha hizi zimeibwa na watumishi wa halmashauri ya Sumbawanga manispaa. Kwa wananchi, mnayo chaguo kuelekea uchaguzi wa ndani ya chama, nayo chaguo kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, nayo chaguo kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025 kuhakikisha kwamba na kiondoa Chama cha Mapinduzi katika halmashauri hii ya manispaa ya Sumbawanga. Msipofanya hivyo, mtakuwa mnabariki wizi huu ambao unaendelea kufanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda, naomba uniruhusu nisome eneo jingine ambalo kwa kweli linasikitisha sana. Taarifa ya CAG inasema milioni 309 zilitumika na watu wa manispaa ya Sumbawanga bila kuidhinishwa na baraza la madiwani. Milioni 309. Ukienda kwenye kijiji, mkutano mkuu wa kijiji ndio unapitisha matumizi ya kijiji, ndio chombo cha juu. Ukienda kwenye halmashauri, baraza la madiwani ndio chombo cha juu cha kufanya maamuzi ya fedha zenu. Mkurugenzi wa halmashauri kwa kushirikiana na watu wengine wa halmashauri, milioni 309 hazikuwahi kuidhinishwa na baraza la madiwani. Kwa lugha nyepesi, fedha hizi zimeibwa na watu wa halmashauri. Namna pekee ya kudhibiti mambo haya ni kuhakikisha kwamba Chadema inashika hatamu katika eneo lenu. Kwa hiyo tunaombeni sana wale ambao mjajiunga na chama hiki, mjiunge na chama hiki. Kuna mawakala wanaendelea na zoezi la usajili kupata wanachama wapya, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa ndani ya chama. Tukishakiimarisha chama chetu kuanzia kwenye misingi, tutaweza kushinda uchaguzi wa serikali.